Sasa tunakwenda kwa huyu mwanamke mwenye kunyonyesha. Mama anayenyonyesha anatakiwa ndani ya miezi 6 mtoto asile chochote, hata kijiko cha maji usimpe, labda dawa tu. Pengine umempeleka clinic, umemdunga sindano zile chanjo, atashikwa na homa, basi utampa Panadol ama Calpol ama kitu chochote. Lakini maji nini, maziwa yako yana kila kitu. Nafikiri hii lecture tumeizungumza sana juu ya maziwa ya mama. Ni chakula ambacho kina faida 100% kwa mwanadamu ambaye yuko chini ya miezi 6. Kwa hivyo mtoto anaweza kunyonya miezi 6 mutawali bila ya kumpa maji, na ataishi vizuri na ataongeza kilo zake, siha yake pia itakuwa nzuri na hatoshikwa na maradhi.
Okay.
Tumezungumza mara nyingi, lakini sasa ni kukumbushana tu. Sasa huyu mama ataka amnyonyeshe huyu mtoto wake wakati wa hichi kipindi cha Ramadhani. Sasa we mwenyewe utajipima, ulikula alfajiri suhur. Taban, ikiwa umekula vizuri utapata maziwa mpaka jioni.
Okay.
Suhur wewe ni lazima ule kama unaikula lunch kisawa sawa.
Ule kisawa sawa.
Maanake nini? Una na kiumbe akutarajia wewe chakula chake. Sasa utakula chakula sawa sawa, balanced diet. Ndani yake kuwe na mboga, ndani yake kuwe na matunda, na ndani yake kuwe na proteins za kutosha, ndani yake kuwe na starch, ndani yake kuwe na maji pia ya kusaga kile chakula.
Okay.
Na maziwa, ikiwa utakunywa maziwa pia ni bora zaidi, maanake inakupa siha. Kwa hivyo utakula chakula cha kutosha. Sasa utaanza kumnyonyesha mtoto wako wakati anapohitaji.
Okay.
Hatuweki wakati maalumu, yeye ni pale akijisikia ataka kula utamlisha, hataki kula mwache alale, zungumza naye, bembeleze, basi siku itapita hivyo hivyo. Ikiwa una maziwa ya kutosha, mama mpenzi unayetusikiza, unayetuangalia, unayetufuatia kwenye Al Ihsaan, basi endelea kunyonyesha. Mtu asikutie tashwishi ya kukwambia wewe ni nursing mother, unalea mtoto wa kunyonya, kwa hivyo hufai kufunga.
Kufunga.
La, unafaa kufunga. Mimi nakwambia funga.